Haya, tuendelee.
Siku ya tatu, siku sasa hiyo anakuambia usije huko.
Mm.
Siku ya ile ile siku ile, eh?
Mm.
Siku ya pili yake
Eh.
tutatoka tunaenda wapi? Tunakwenda zetu kupeleka watoto shule, au sio? Si ndio tumetoka na gari, tunamkuta mtu kalala barabarani kando, kalala katika hizi paveti za kupita watu, sikuna majani, kalala pale umu mote kunatoka damu, hajapigwa visu, hajapigwa nini, watu wakawa wanamshangaa.
Mm. Mm.
Wale wenye nyumba wenyewe, manake alipopanda pale, wanaambia huyu kadondoka tu asubuhi asubuhi hapo, kudondoka tu ndo anatoka damu hivi.
Mm. Mm.
Mr. Jalal anambia, "Abdul, you see what I was told you?" Da, naona hii kweli sio mchezo. Mimi nilijua mambo yale yako huku
Kwetu
kumbe mpaka sehemu za watu pia zina vitu kama vile yani.
za watu zipo eh.
Mimi nilijua ni huku kwetu.
Mm. Kwetu. Mm. Tuendelee.
Ndo tunapita sasa ile tunaiangalia, tunawapeleka watoto shule hiyo.
Ah.
Mpaka shule tukaenda nao wale watoto wake wale.
Ah.
Kutoka shule sasa, hii ni siku ya tatu hiyo.
Ah.
Akanambia bwana Abdul, ananiambia, "Abdul, today you're gonna go in Mitchells Plain.
Anasema. Mm.
Today you're gonna go Mitchells Plain."
Ah.
Ananiambia, "Today we're gonna go Mitchells Plain." Mashallah. Today you mustn't go Blue Down. Today I'm gonna take you Mitchells Plain. Me myself I'm go Blue Down. Ambia okay, Mr. Lee. Akanichukua akanipeleka Mitchells Plain City Center.
Mm.
Akaniambia leo kaa hapa dukani.
Mm.
Kule usende, usende wiki hii yote sitaki uende ku. Kawa niko pale sasa dukani pale. Mr. Seif, lakini vile kila ninapokaa pale dukani nawaza, da, huyu mjomba anataka kunitoa sadaka au vipi?
Mm.
Siku ile ilikuwa vile, au sio eh? Usiku mimi nakuja kustukia na hii naitwa eh.
Unaitwa.
Mzangu wanayo mambo fulani. Hicho ndo kitu kilikuwa kinanitia wasiwasi sana kwa Mr.
Mm.
Lee.
Mm.
Alafu nikijichunguza, kwa nini ananipenda sana mimi?
Mm.
Yaani kwa nini Mr. Lee ananipenda sana?
Mm.
Da. Yaani nikija hilo tu basi akili yangu yote yavurugika.
Navurugika.
Naona da, sije kuna mipango sije kuwa ya kivampire huyu anataka kunitoa sadaka eh.
Kafara ni.
Hiyo wasiwasi wangu huo Mr. Seif. Da.
Mm.
Sasa nikakaa siku ile kule Mitchells Plain dukani. Fanya shughuli zangu za kawaida, toa box weka hivi, weka vitu vilivyo hamna kwenye shelf nini.
Mm.
Saa 11 nasikia huyu kaja na gari. Yule meneja kule dukani kule anambia, "Your uncle is already coming, he's down there. Ah, he's already coming." Anambia, "Yes, he's down there, Mr. Lee." Mara namuona huyu anaingia kijifupi.
Mm.
Alafu akiniona hivi nimekaa sehemu, hana habari na mimi, tembea na mambo yake.
Mm.
Ana mikwara huyo. Fupi, ukimcheki vijimacho vimekaza ile mbaya. Mwangalia hivi, yani tukiangaliana tu hana habari na mimi. Huyo anaenda zake kufanya mambo yake. Sasa nikiwepo dukani hataki pia nikae sehemu moja. Yaani akija tu akiniona nimekaa sehemu moja tutakuta kakasirika na mimi nishamshtukia. Basi pale nilipokaa nainuka. Naanza kutembea tembea.
Tembea tembea.
Mle dukani mle natembea tembea, naangalia hichi naweka hichi. Hapo yeye ndo anasikia raha. Ah, Muhindi huyu Muhindi Pakistani, kwa nini ananihusudu mimi?
Mm.
Kwa nini wewe ananihusudu mimi? Ile michezi. Siku ile Mitchells Plain sasa natoka na kaja saa 11 la kunifuata mimi pale Mitchells Plain anichukue.
Mm.
Sasa ile siku kule nilipopiga risasi zile usiku aliposikia alisikia raha sana. Tuliporudi home alinigea randi 1500.
Haya. Baada ya kurudi kupiga risasi ile.
Ananiambia, "Abdul, please take this, my brother. You not fear, my brother, that's I like it. Siwezi kuona mtu akawa kama mjinga mjinga tu. Ndio maana nimetoa bunduki ile nimeweka pale petrol station, na ndio maana nimenunua ile bulletproof vest."
Bulletproof kwa ajili yako yani.
Ah, naona huyu Mr. Lee. Basi kaja dukani kule.
Na mimi unga nishamaliza sasa.
Mm.
Kichwa kinaniuma. Sasa ananichukua kule Mitchells Plain. Sasa ukijua ukitokea Mitchells Plain lazima upite highway, au sio eh? Uje mpaka hapa Mining Bag.
Mm.
Ukija pale Mining Bag sasa, huku unaenda zako Rylands, huku unaenda zako Gugulethu.
Ndugu letu.
Hapa kwenye hii kona kuna police station hapa ya Mining Bag.
Mm.
Basi ulipofika pale, anaangalia mataa, anamwambia Mr. Lee, let me, I'm going Gugulethu, just a little bit, I'm coming home. Don't let Abu Bakari, you mustn't late. Me, I don't want you to go. Anapiga steering ya gari.
Mm.
Gugulethu unaenda kufuata nini? Ambia ndoona ndugu zangu Mr. Lee bwana, mimi naye mjomba wangu. Maana yake nimeshuka kiti cha nyuma. Mimi sikai naye mbele, hata akiwa patupu pole mbele kule.
Mm. Mm. Mm.
Sikai naye mbele. Mimi nakaa nyuma, hapa nyuma ya mgongo wake hapa ndo napokaa mimi au mwisho huko. Anambia Abdul, why you didn't tell to from there? Mitchells Plain if you want to go Gugulethu. Anambia no, I can't tell you from there. I told you just here. Near Gugulethu is here. Yes, Gugulethu, Mr. Lee. You can see there. Anambia, yeah, I see there. You going there where I see, I saw. Anambia, no, I'm going NY11. Oh, me, I see there, but you going NY11. I don't know what you're going to do there. Ambia mimi naenda kuona mjomba wangu tokea ile siku leo na siku ya tano sijawaona. Kumbe na rosto jana ile nimeshinda sijavuta.
Na rosto.
Anambia okay, you can go. Basi pale na mimi namchokonyoa. Are you okay, Mr. Lee? Ambia, don't ask me okay. You don't want to go home, you're going another place, you ask me I'm okay. Okay, mara taa za waka kijani. Ambia napiga honi, wewe huyo enda zake. Na mimi nikaenda nikavuka reli, nikavuka nyenge zina tobo zile, nikatokea NY4, nikaenda zangu NY11.
Mm.
Nenda kumuona bi mkubwa wangu. Kaka, ubani na mimi na ukolani man. Hey, mndana wangu zabuya man. Hey, mndana wangu. Hey, mndana wangu mama akikosa huyo.
Mm.
Kama vile ah, mtoto wangu umekuja. Ah, mtoto wangu umekuja. Ndiye abuya mama. Afungua mlango, naingia ndani. Je, miezi ya saba au ngapi kunakuwa na ile hali ya baridi Kama mvua si mvua lakini baridi.
Baridi, yeah. Snow zile.
Huyo mama ananifungulia naingia ndani. Naingia ndani namkuta yule mama kapika chakula kimoja kinaitwa msho, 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 msho.
Musho. Musho. Musho.
Yaani sisi huku kwetu sisi ni mapure.
Mm.
Unajua mapure?
Ama kula
Hujui mapure?
kwa Kiswahili kilugha chengine labda ki chakula chengine labda.
Pure inaongezwa mahindi na maharage pamoja.
Ah, ile sasa ile inaitwa makande.
Inaitwa makande Kiswahili.
Ile makande.
Ndo nataka nishangae.
Ah, hiyo kinini hicho Kiswahili.
Hiyo Kiswahili hiyo, mapure Kiswahili.
Mapure Kiswahili.
Kule wanaita msho, msho, makande, hapa Dar es Salaam.
Musho. Lakini sasa mimi najua ile inaitwa makande. Makande mazuri bwana.
Sasa kule wao makande yao wanapopika yale makande hayapikwi hivi hivi.
Eh,
Lazima wachukue utumbo wa mbuzi ule au wa ng'ombe wachanganye na yale makande.
eh, na makande. Huko huko wanapenda sana kula leo wa Sabato, siku ambayo kwa mkia Ijumaa, ya Alhamisi kwa mkia Ijumaa.
Siku yao ya Ijumaa, siku yao ambao hawapiki.
Wasabato hawapiki, wanapenda sana kupika ile Sabato na Wachaga.
Basi kule musho unaitwa.
Ah,
Basi namkuta yule mama akatengeneza musho wake na nikautia mapisipisi ya utumbo yale yamechemshwa mpaka ule utumbo ukifanya hivi unanyambuka.
ah, unanyambuka
Akaniambia wewe uko lani man, wewe waza musho man. Nikamwambia mama andi wazi musho. Ah, tula panze man. Anambia kaa pale.
tula.
Tula panze, kaa pale.
Mtakijua tu nini Kizulu.
Kizulu na kikosa.
Yaani watu sasa hivi wanaanza kupata maneno mawili matatu kwenye tunapoongea hivi, wanapata kujua lugha. Sasa bwana mwachie Ras Kadjole aongee lugha, maana tunapata kujua sisi lugha moja hapo. Wengine sisi ni wasafiri watarajiwa. Eh.
Anaambia shala panze mndana wangu man, kaa pale. Nikakaa chini pale.
Ndani kawasha hita yake ya zile za mafuta taa.
Eh.
Yule mama kawasha hita yake ndani, kuna carpet kama hivi.
Eh.
Nikakaa pale kando. Sasa akanitafutia jibakuli moja, naambiwa akanitilia le mng'usho ule.
Eh.
Sema sasa nitilia ule mng'usho, mimi nina bonge la rosto ya kula sina.
Yaani hata hamu ya kula huna nini? Huna kabisa.
Nikamwambia mama, hebu ubeke panze lo mani mng'usho ndiabuya ngoko ngoko ndaamba kumbona uchomi wangu.
Mudi.
Anambia ubu naondoka sasa hivi.
Ngoko ngoko. Eh.
Ndiamba ngoko nzabuya.
Eh.
Anambia naenda sasa hivi nitarudi.
Nitarudi.
Namuuliza sasa umbonile ubunju? Ubunju apumanga hapa man. Ekseni man apumanga hapa man. Anambia asubuhi kaondoka hapa. Alikuja asubuhi kaondoka ubunju man. Naona mwendawazimu huyu ananitafuta mimi, tunataka tukutane anipe michongo yake ambayo nisoielewa elewa. Kuweka ile mapulu, kuweka pale ule mwisho, nikaenda ndani kule, nikaenda kuangalia ndani na kuta kuko vizuri. Narudi, mama ananiambia mimi andimfuni mtu mani ashale panze. Iwe naunda naangusha la panze. Andimfuni mtu, andimfuni mtu, mimi andimfuni mtu kushala nga panze. Ambia yani sitaki mtu yoyote akae pale.
Asema mruhusu mtoto kuingia ndani.
Yani pale ni nyumba yako kwako wewe pale.
Wewe.
Nikamwambia nkosi kakulu mama, nkosi mama. Natoka naomba dakika hizo hizo mpaka kwa Pusha. Ndio kwa Pusha, Pusha hayupo. Nimepigwa na kimavi nini? Pusha hayupo. Inakuwaje?
Mm.
Nikatulia dakika kadhaa, mara huyu kaingia. Kumbe ndo alikwenda zake Cape Town huko, kaenda kuamua kazi.
Mm. Kuchukua mzigo.
Huyu kaja. Oya vipi Ras? Naambia moja. Vipi ndugu yangu? Naambia bwana kicha wangu. Yaani hapa mavi kitambani. Yaani sije ukashangaa hapa nikakuharishia tu ovyo. Hapo ngoja niweke sawa. Pale kaanza kukatakata sasa kulunga. Yule anza kukatakata tu, mimi nikaenda nikashika jiwe moja nikamwambia ili hapa navuta ndugu yangu.
Mm.
Nikachukua ile jiwe. Kuchukua ile jiwe atakaa wapi? Ras Kadjole, nikamwambia wewe nini wewe? Acha habari za kike hizo siku zote hizi mimi sinakupa hela wewe. Sasa mimi kuchukua ile jiwe moja tu wewe ndio inakuuma.
Mm.
Akarudi chini akatulia. Nikaona pia kutengeneza kokteli kwa ile dozi nilivyoipandisha sasa kutengeneza kokteli pia nikaona sitaufaidi.
Mm. Mm.
Pale pale nikaenda jikoni. Nyumba pale pale nyumbani kwake nikaenda jikoni. Wanapenda sana kuwa na mafoili ili kupashia vyakula moto. Kwenda na kuta foili, nikachukua foili hiyo. Nikachukua foili, nikatengeneza paipu yangu, nikakata sahani yangu, nikaweka ile donge pale Maalim Seif. Wacha nianze kuburuza sasa. Mara nasikia huko ndo naona nanyooka sasa taratibu. Maanake ilikuwa mpaka mapigo ya moyo yashabadilika Maalim Seif.
Mm.
Mapigo ya moyo yamebadilika.
Mabadiliko.
Ndo huko sasa nasikia nanyooka, piga bati, piga bati, piga bati tena, piga bati tena. Nasikia niko vizuri. Yaani unga mwingine umebaki, nikalikunja ile foili. Kaambia vipi kichangu? Anambia mimi tayari nishakata kota hizo. Anisubiria mimi nitoe hela.
Mm.
Nikamwambia hizo hapo ulizoniwekea bei gani? Hizi hapa bwana, hizi nimekuwekea hii hapa na hizi hapa tano nimekuongezea hii. Shilingi 700 hii. 700. Nikamwambia sasa ndugu yangu utakubaliana na mimi leo? Vyovyote manikadiole wewe najua mwanangu. Nikamwambia sasa leo mimi na 500 hii.
Mm.
Ndio maana umeona mtu wa unga, muuzaji unga anapokuwa mbaya Maalim Seif, wewe muungie kila siku, lakini ukenda siku una hela, roho inamuuma ile mbaya kukupa wewe.
Ah. Ah. Mm.
Yaani mpaka akiwa akikupa anajua kwamba huyu mtu mwenyewe ni mkoro. Yaani dakika hii kama mimi nisipompa naweza pia akachukua na huu.
Mm.
Ndio utakuta ambia chukua bwana. Akaniachia kete pale za 750, nimempa 500. Nikafungasha mzigo wangu, inaenda kiza kama hivi. Inaenda kiza alafu unanyonyota nje. Saa hizi kiza kama hichi, saa hizi watu ujue bubu letu hawatoki nje tena.
Kiza kama sasa hivi.
Kama hivi yani kishakuwa hivi tu watu hawatoki tena kwenda madukani.
Ah. Mm.
Yaani dakika yote unakabwa njiani.
Mm.
Soma siara Bob Seif. Nakwambia kitu yani degree Kama hii saa 12 kama hivi kuna
Kama hivi giza. Giza sasa hivi. Kama kuna mda mmoja hapa anasema Princess anasema Babu Seif, kamera zako si za kitoto zinaonyesha si mchezo. Bwana, kamera yetu tunatumia simu, hatutumii chochote, tunatumia simu na giza hii sasa kama hivi. Tuendelee. Princess yule, ehe.
unaona bwana? Yaani sasa ile kiza kama hivi watu hawatoki manyumbani kwao, yani ile saa 12 watu ndo wananunua vitu vile mapema.
Mm. Mm.
Sasa kule nilikokuwepo NY 9 huko, au sio bwana?
Mm. Mm.
Basi nikafunga ile nini yangu, mzigo wangu nikatia mfukoni.
Mm.
Fikisheni vizuri hivi mfukoni na okapi yangu. Nikatia mikono yangu mfukoni, nikamwaga mjomba, mimi natoka bwana. Ambia poa, poa rasi, lakini kwa macho barabarani mtaa wetu na watoto watundu ile mbaya.
Mm.
Nikatia mikono yangu mfukoni, ujue Maalim Seif South Africa.
Uliambia sasa mtu anatia mkono mfukoni ya.
Kutembea lazima utie mikono mfukoni, lakini ukitembea hivi kujimwaga dakika yote unakabwa.
Mm. Mm.
Nikatia mikono yangu mfukoni njiani, toka NY 9 nikakunja kunja mpaka NY 11. Nafika time kama hizi namgongea mama, naingia ndani. Uko lani mama? Haukumenga ekaya yako? Nikamwambia mama bado sijakwenda. Naingia ndani, ambia uja ule umusho wako. Kaniwekea bwana ule musho bado upo. Unaambua pale pale. Nikaupiga vizuri sana. Nimeshiba nganganga.
Mm.
Akasema mama, ndiamba mimi na. Uyamba ura. Sasa ndiamba mama. Mzabona na weekend ma. Weekend zabuya, ambia nzabuya weekend. Mfukoni kwangu yule jamaa alikuwa na 700 kamili, lakini nilibana kumpa 500 kwa ajili ya huyu mama.
Mama. Na mama ile laptop unakumbuka sio ulimwachia mama ile laptop vipi ilishaje ile laptop ile?
Yule mama akikosa ile laptop alikuwa nayo.
Eh. Au hukuiuza aliwachia jumba zake?
Nilikuja nikaichukua nikauza.
Ah. Laptop.
Nilikuja kuchukua nikaiuza.
Ah bwana.
Rosto Babu Seif sema ilikaa karibia miaka 2 yule mama anayo.
Kwa mama. Mm. Tuendelee mbele, eh.
Shaona bwana, nikaenda zangu kwangu kule, ninapokwenda zangu kwa waindi wangu kwangu.
Mm.
Tata tata wewe mpaka home. Nafika home nagonga grrr, kama saizi. Namuona bosi wangu katoka na kisinglendi chake ananichungulia. Abdul, you coming back from Guguletu? Naambia yes. I was thinking you going to sleep with the mamas. Naambia no, I don't have mamas. I'm a Muslim man. In time when is I gonna need a mama, I'm gonna marry. I don't do a shit. Naambia no, you lie at me. That you every day you like to go Guguletu. You going to mama Cherry. You going to find the cherry. Nikamwambia no, Mr. Aliakati. Me I don't have that type. Naingia zangu ndani na nenda zangu geto kwangu.
Mm.
Sasa ikawa nini unajua?
Mm.
Yani badala pale dozi sasa ikawa imekuwa. Umeshaona bwana eh? Dozi imekuwa sasa.
Mm.
Kuna siku kule Mitchells Plain.
Ah.
Maana sasa alikuwa ananipeleka kule kwenye duka kule, ananipeleka kule.
Yeah. Mm.
Sasa kuna siku walikuja wajomba pale wakawa wamejipeki vitu.
Wajomba gani?
Makaladi tu.
Eh.
Wao wamekuja wamenunua nunua vitu au sio bwana? Sasa wanataka watoke.
Mm.
Kwa kuna vitu vingine wamejipeki, wamechukua perfume, wameiba perfume zile za bei mbaya.
Za bei mbaya zile.
Wamejipeki, huyu kajipeki tatu, mwingine kajipeki nne.
Mm. Mm.
Au sio bwana? Sasa mimi sinakaa pale mlangoni ambapo mtu akija na kijibegi chake na kiweka kando nini aingia hivi.
Mm. Mm. Hivi hivi ya.
Sasa mmoja wapo yule alotangulia mbele alipeki vibaya.
Mm.
Sasa vile alivyoingia mimi nimewaona walivyo.
Mm. Mm.
Sasa yule anatoka, au sio bwana?
Mm.
Sijui alijisahau nini nguo akakamata ka aiweke vizuri, ndo naona hapa kavimba, nikamstopisha.
Vizuri.
Oya. As J my bro. Manita for yao my bro man. Manita. Monica praat hier. Monica praat. Vaze inside. Ah, vaze inside. Naambia vaze inside. Open. Anaanza kuzunguka zunguka. No my bro man. And me son. Nine man, nine, I'm not gonna open my bro. Mguse hivi. Naona nimegusa kitu kigumu. Nine my bro man. Take out, take out. Namwambia take out.
Mwenzie sana nataka mwenzie ataka apite.
Mm.
Sasa pale napokaa pale, si unajua magongo ya security yale plastic yale unalishika hivi unakaa hapa ile kama gadi ndio nilikuwa nalo pale la plastiki.
Mm. Ah. Unashika afu nakuja kukaa pale. Eh, eh. Eh.
Sasa yule mwenzie kule ataka apite, au sio bwana? Naye kumwangalia vizuri, namuona naye pia kajilo.
Pajirodi.
Sasa huyu hapa hataki
Kutoa.
kutoa.
Mm.
Sasa ile gongo siliko hivi na hapa limezidi kidogo, naomba nilimchokoa ki nasikia ya ya ule pale mamake.
Eh. Eh. Mm.
Sasa walivyoona na linatokea huku sasa katika ile tiling machine
Mm.
pale pale walipokaa kwenye gari, unaambiwa pale sasa wao wakatoka pale wakaingia ndani ya gari yao,
Mm.
nikawapelekea kule kule na mimi wenyewe wow! Hao wakaondoka, rafiki yangu, ile gari wameitoboa toboa.
Mm. Mm.
Yule tiling machine anamwambia Abdul, you want to fighting with the crazy people, wale uza madawa wale. Ambia sasa ina maana gani kuachiwa sisi bunduki? Mr. Lee ameacha hii bunduki hapa ya nini?
Ya kazi gani?
Ambia yule jamaa sasa mle ndani, ambia Abdul, next time you mustn't do that. Nataka Mr. Lee kakuachia bunduki, usifanye vitu kama hivyo. Ugomvi ulotama kwetu. Nimemaliza zote 16 nilivyokuwa nazipuliza. Sasa vile aliniambia hichi kioo bullet proof pale ndo kaniwasha sasa, nikaona hapa huyu kaniwasha wewe.
Eh, proof. Yaani
Ndo nikamwambia wapelekee.
si bulletproof kioo.
Wapelekee. Anambia no no no, they gonna come to us. Nikamwambia wewe hapa hii sehemu. Sasa mimi nachungulia hivi niangalie wale wanaotiatia mafuta, simuoni hata mmoja pale kwenye yale ile eneo lile.
Mm. Eh.
Yaani kila mtu kakimbia pale wakosa wa. Ndio mimi nilikuwa nawalenga original, nawalenga. Sio kwamba nafanya masiara, namlenga kabisa, kenye kiona muona nimeitia pale kenye tundu.